Ati oh, sasa wewe Mama Frank, wewe ndio ujisaidie huko, utafute mahali ya kukaa.
Wakazi hawa wa mtaa wa Pangani jijini Nairobi walikutana hapa kutafuta mwafaka wa tatizo linalowazonga kwa sasa, ambalo ni kuhamishwa wasijue wanakokwenda. Serikali ya kaunti ya Nairobi ilizindua mradi wa ujenzi wa nyumba mpya mwaka wa 2014 ikiongozwa na aliyekuwa gavana Evans Kidero. Hata hivyo, mradi huo haukung'oa nanga.
Katibu mkuu wa kaunti alikuja hapa akatuambia yeye anakuja hapa kutujulisha ati hapa wanaleta developer achukue aanze kazi, na hiyo kazi developer anaambiwa aanze tarehe mosi September.
Ni mradi ambao ulichochewa na idadi kubwa ya watu inayoongezeka kila kukicha jijini. Mradi huu unanuiwa kuongeza idadi ya nyumba kufika 100,000. Kwa sasa nyumba zilizopo ni 17,000. Mitaa iliyolengwa kuboreshwa kwenye awamu ya kwanza ni pamoja na Jeevanjee, Ngong Road, Old Ngara, Pangani, Uhuru, New Ngara na Suna.
I think now we want to capture as.
Kulingana na wakazi hawa, mradi huu ulikuwa uendelee bila wao kufurushwa. Lakini sasa
Sisi tusitumiwe kama chombo za kufanya kitu ambacho hatuelewi kifanyike.
Mama Priscilla mwenye umri wa miaka 79 anasema kuwa ameishi hapa tangu mwaka wa 1971 na kwake mradi wa kuimarisha makazi jijini ni jambo la busara, lakini anaomba utu uzingatiwe.
Mahali naweza enda kutoka hapa hakuna. Mimi sina mahali, sababu hapa ndio naingia, hapa ndio nakaa, na mimi najua kuona sisi anaweza patia heshima.
Makazi ni mojawapo ya ajenda kuu ya Rais Uhuru Kenyatta katika kipindi chake cha Lala Salama. Lakini ni vipi mradi huu utatekelezwa bila kuathiri maisha ya wakazi ndilo swala kuu. Steve Shitera, Citizen Nipashe, Nairobi.